Tuko Kahama, ndiko ambapo tulipo katika mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Kahama, kwenye semina kubwa kabisa ya kimataifa ambayo inatarajiwa kuanza hapo kesho kuanzia majira ya saa 9 kamili za jioni kutokea pale kwenye kanisa la TAG Mavuno hapa ndani ya Kahama, ndipo ambapo tulipo, na mtumishi wa Mungu mpaka mafuta wa Bwana Bishop Dickson Kaganga tayari ameshawasili kwenye vituo hivi kwa ajili ya kuelekea kwenye hii semina kubwa kabisa ya kimataifa ambayo itafanyika kwenye kanisa la TAG Mavuno hapa ndani ya jiji la Kahama. Nikwambie karibu sana, tuwe pamoja na mtumishi wa Mungu mpaka mafuta wa Bwana Bishop Dickson Kaganga tayari ameshawasili kwenye jiji hili la Kahama, wilaya hii ya Kahama kwa ajili ya kuelekea kwenye semina kubwa kabisa hii ya kubwa ya kimataifa katika wilaya hii ya Kahama katika mkoa huu wa Shinyanga, ambapo Joy Gospel TV tumeweza kutia nanga hapa kwa ajili ya kukuletea mubashara kabisa matangazo haya na up to date zote ambazo tutakuwa tunaendelea kutokea hapa kwenye wilaya hii ya Kahama. Bishop, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe sana.
Amina sana. Karibu sana Kahama. Tumekutangulia.
Kahama tumeshafika, nashukuru mlinitangulia, lakini kuwahi sio kufika, kufika ni kuwahi.
Naam, tuambie wakazi wa Kahama watarajie nini kwenye semina kubwa ambayo inaenda kuanza hapo kesho kuanzia saa 9 kamili?
Ukweli tumemwomba Mungu, tumesikia kutoka kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuanzia kesho niwaombe sasa watu waje pale TAG Mavuno. Tuna semina kubwa sana ambayo nitahubiri kuhusu nguvu na utendaji wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kutakuwa na ishara na miujiza, watu watafunguliwa, watapona na mambo mengi makubwa yatakwenda kutendeka. Kwa hiyo ninawaalika wafike pale TAG Mavuno kwa Bishop Gewe.
Wiki iliyopita ulikuwa uko Dar es Salaam, lakini sasa hivi uko Kahama. Siri ya mafanikio ya kutoka Dar es Salaam na kusema sasa hivi sasa ni kanda ya Ziwa, ni kwa nini umefikiria kanda ya Ziwa na sio mkoa mwingine labda hivi kama labda Mtwara au Lindi?
Unajua sisi watu wahubiri wakati mwingine tunasubiri milango ifunguke. Mlango ulifunguka Dar es Salaam, nilialikwa Dar es Salaam pale kanisa la DCRC, lakini sasa nimealikwa huku Kahama na Bishop Gewe. Kwa hiyo ukweli nimekuja hapa kwa sababu ni ya mialiko, lakini mimi mwenyewe ni mwinjilisti, tuna jukwaa kubwa la kuhubiria na vyombo. Kwa hiyo tuna program zetu ambazo tutazitangaza hivi karibuni ya kwamba tunaenda wapi na wapi, lakini Mtwara tunakuja, ni lazima, kwa sababu kweli moyo wangu unaguswa kwa ajili ya Mtwara. Kwa hiyo tunakuja Mtwara pia.
Kwa kumalizia, unaambia nini watazamaji wa Joy Gospel TV kuelekea kwenye hii semina?
Joy Gospel niwaombe muendelee kufuatilia vipindi vyetu, lakini kuanzia kesho jioni tafadhali tune in Joy Gospel. Utasikia mahubiri na mafundisho na nguvu za Mungu zikitenda kazi all the way from Kahama. Kwa hiyo please tukutane pale Joy Gospel, na msemo wetu ni injili iendelee.
Barikiwe sana mtumishi wa Mungu. Ni kutokea hapa Kahama ndiko ambapo tulipo kuelekea kwenye semina kubwa kabisa ya kimataifa ambayo itaongozwa na mtumishi wa Mungu mpaka mafuta wa Bwana Bishop Dickson Kaganga kutokea hapa Kahama kwenye kanisa la TAG Mavuno kutokea hapa Kahama ndipo ambapo tulipo. Tukusisitize ni wakati wako wa kupokea miujiza na kumshuhudia huyu Mungu aliye hai kupitia Joy Gospel TV. Wewe ambaye uko Zanzibar, basi tutakuletea matangazo haya mubashara kabisa kutokea hapa Kahama. Usikose kutufuatilia moja kwa moja. Mimi naitwa Ivan Mapunda, endelea kufuatilia matangazo haya kutokea hapa Kahama. Tuwe pamoja mpaka kwenye semina pale kuanzia saa 9 kamili. Tutakuwa tuko mubashara tukikuletea zile up to date ambazo zitakuwa zinaendelea kupitia hapa Joy Gospel TV. Mungu akubariki sana, asante na uwe na siku njema.